Kutoka Tanzania na kwa kidukie ncha, na uliambiwa vile utaikuja kukaa nayo. Unanipata? Sasa imekushinda ama imekula watoto, imefanya watoto kuwa machizi, wengine wamekuwa manimani, wamekufa hivyo hivyo. Sasa wewe kwa ule ujanja hutaki kuangamiza ile majini. Kwa sababu gani? Maagano uliofanya na yule mganga Tanzania, wewe ndio unajua. Unanipata sasa? Na ndiposa unakuta boma nyingi pale wamechoma vitu. Ndio mimi wanarudia mara nyingi sana hapa watu waelewe. Angalia mahali popote vitu zilichomwa kama hao watu wako na amani. Eh?
Hawana.
Eh?
Hawana.
Kwa nini? Eh? Eh?
Walidanganywa.
Hakuna cha kudanganywa. Walijidanganya wao wenyewe. Wacha niwaelezage mambo muelewe. Mimi nilipewa hii huduma niweze kuwaeleza shida mali mnamalizikia. Wale watu wakileta zile vitu wako na maagano yao. Unanipata? Na wakileta zile maagano, kama wewe ndio unakuja kufanywa zuzu, watapigana na wewe. Wakipiga picha wakijua kama wewe uko na nyota kubwa, wataanza kupigana na wewe. Unanipata? Na maagano yao yale walioweka na yule mganga, ile mambo ikijulikana kwamba kwa fulani koko na majini, hai kabona mwakibona le chonyi mkifunye, na sinajua mali iko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nabii atakuja abashaberama na kino na kuhukumwe na kusololo kasachoka, watakuja na wewe mwenye majini utayazungumzia kwamba kwa chegwa. Unanipata? Kwa che hey.
Right.
Ola sini ya dereva no mono mbona, maana sumetabiri tabiri mpaka yule mzee akajua kabisa mtu aniona. Sasa yeye hatataka kutoa ile maagano iliyo ndani ya moyo wake aliyefanya na yale na yule mganga na ile majini na ile madhabahu aliyekuja akajenga kwake ya majini. Sasa oho kwa kitabiri oho no kukaa hudeni. Unapata? Sasa utakuja uchimbe majini, lakini kama ni majini ile ya kukimbia hutayapata. Halo? Kama ni agashage kimbia ndio bwana baba. Mimi nataka niwafundishe mambo muweze kuelewa. Mimi niliona yabangu wake.